Oh yes, oh yes, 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 yes. Ninakukaribisha tena hapa Gospel Extra Vibes, na nyuma ya maiki niko mimi mwenyewe Eliam Sika underscore. Na kama bado hujasubscribe kwenye akaunti yetu pale YouTube, basi bonyeza alama kusubscribe hapo chini na turn on notification kwa ajili ya kupata habari mbalimbali ambazo tutaanza kuletea muda si mrefu. Tuna package kubwa kwa ajili yako, kwa hiyo muda si mrefu utaona vitu vinatiririka. Sasa turn on notification ili zinapokuwa zinaingia uwe wa kwanza kuzitazama. Hapa ni kiwanda cha gospel. Habari zote za gospel zinatokea kutoka hapa na zitakuwa zikitoka kutokea hapa. Karibu sana. Sasa leo bwana, nina habari fulani njema sana ambayo natamani nikufikishie na ninaamini itakufurahisha. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, inawezekana hata wewe umekuwa ukijiuliza ni nani ambaye alimleta mtumishi wa Mungu DeboraLukalu hapa Tanzania. Na hili limekuwa swala watu wengi sana. Wamemuona DeboraLukalu amekuja Tanzania sawa, lakini hawajui ni nani ambaye alimleta mahali hapa. Sasa nimekuletea mtu mwenyewe ambaye alimleta mahali hapa. Bwana, mtu ambaye alimleta Deborah mahali hapa kwenye nchi yetu nzuri kabisa, nchi ya Tanzania, anaitwa Amos Deo. Huyu brother Amos Deo ana kampuni yake au crew yake ambayo inaitwa Amos Promotion. Hawa ndio ambao wamemleta DeboraLukalu hapa Tanzania kwa ajili ya ibada ambayo imepita. Wote tunakumbuka kwamba tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2021 kulikuwa na event kubwa sana ambayo ilifanyika pale CCC Upanga. Ilikuwa inaitwa Mega Night of Celebration. Na mwimbaji ambaye alikuwa ni mkubwa zaidi au ambaye alikuwa guest artist alikuwa ni DeboraLukalu, mtumishi wa Mungu DeboraLukalu. Watu wengine walikuwa wanadhania labda ni uongo, walikuwa wanadhania labda Deborah hawezi kuja, lakini final Deborah akatua hapa kwenye ardhi ya Tanzania, na Ijumaa ile ikafanyika ibada moja nzito sana. Ulikuwa usiku mmoja ambao ulikuwa una manifestation za kimungu, ambao ulikuwa usiku mmoja wa baraka sana, amazing night. Nadhani sio tu kwa sababu ya DeboraLukalu, lakini pia kwa sababu ya maandalizi mazima ambayo Amos Promotion walifanya. Kwa hiyo shout out kwa brother Amos Deo, kazi yako ni kubwa sana. Mimi naweza nikasema kwamba ile jambo kubwa sana, na brother Amos Deo anastahili kupongezwa sana, kwa sababu kwa kufanya vile kwanza inaleta changamoto. Unajua katika industry yetu ya gospel tunapoleta wageni katika taifa letu, na actually hao waimbaji wakubwa. Unajua tunapomzungumzia DeboraLukalu ni mwimbaji mkubwa sana. Sasa hivi kwa waimbaji wa gospel Afrika nzima huwezi kumwacha kumtaja DeboraLukalu. Kwa hiyo ni mwimbaji mkubwa sana na ameanza kupenya kwenda maeneo mengine huko duniani. Kwa hiyo kwa kutua tu kwenye ardhi yetu ya Tanzania na kufanya ile combination na waimbaji wa hapa Tanzania, kwetu sisi ni advantage, kwetu sisi ni kitu kikubwa sana. Sasa just imagine watu ambao walikuwa na backup pale nyuma, wote walikuwa ni timu ya The Essence of Worship. Unadhania ni experience gani wameipata? Lakini pia inaleta connection, inaongeza network kwa waimbaji wetu. Unajua unapokutana na waimbaji wakubwa kuna ku exchange number, kuna kujuana kwa namna fulani ambapo kikawaida labda isingewezekana. Lakini kwa sababu mtu ameshatua mahali pale na mnafanya naye collab, inakupa urahisi pia kidogo kuweza kutengeneza network nzuri. Lakini jambo lingine, inatengeneza umoja, inatengeneza umoja mkubwa sana. Imagine pale alikuwa waimbaji wengi sana, alikuwa Boaz Danken, alikuwa Paul Clement, alikuwa Beda Andrew, alikuwa Elia Montondo, alikuwa Rehema Simfukwe, walikuwa The Essence of Worship wenyewe. Ni kitu kikubwa sana. Siku moja nimewahi kuzungumza kwamba kama kuna kitu waimbaji wa gospel wanakitaka sasa hivi Tanzania au kinatakiwa kiwepo ni ile unity. Maana yake umoja unapokuwepo tunaweza tukasaidiana hata kupush kazi zetu. Lakini bila umoja hatuwezi kusaidiana, na utakuta kwamba kazi zetu haziwezi kwenda mbali, au kazi za waimbaji wa gospel hapa Tanzania haziwezi kwenda mbali. Lakini panapokuwa na umoja ni rahisi kazi zetu kwenda mbali, kwa sababu huyu ana push, yule ana push na vitu vinaenda. Mimi nimefurahishwa sana na hichi kitu ambacho amekifanya Amos Promotion. Na jambo lingine usilolijua ni kwamba Amos Deo, hii sio event yake ya kwanza kuifanya. Ameshafanya event nyingine, hata mwaka jana alifanya event moja kule Arusha kubwa sana, kubwa sana. Nadhani ile kwa Arusha ilikuwa kubwa, yani ilikuwa kubwa mno, ambapo waimbaji wengi sana wa gospel walikuwa mahali pale, walihudumu kwenye madhabahu ile. Kilikuwa kitu kikubwa sana na watu wa Arusha walifurahia sana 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 sana. Na bado amewatangazia mema tena mashabiki zake kwamba bado kuna vitu vizuri zaidi nitavileta Tanzania. Watu hao sio kukatishwa tamaa, watu hao kutiwa moyo, kutiwa moyo, kutiwa moyo. Mwisho wa siku hata sisi muziki wetu wa gospel utaenda mbali zaidi, kwa sababu tumeshapata experience kutoka kwa watu wengine ambao wanakuja Tanzania.